E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tiffah pamoja na mamake Zari the Boss Lady. Tiffah pamoja na mamake Zari the Boss Lady. Tiffah katika swala zima la kucheza humwambii kitu aisee, japo ndo hivyo babake bwana alikataa mwanawe kujihusisha na mambo ya entertainment, lakini Tiffah kwenye kucheza humwambii kitu aisee, anapenda kwelikweli muziki, ile vinasaba vya baba na mama yake viko kwenye mwili wake vinasumbua, kwa hivyo ni kitu ambacho kipo ndani ya mwili wake, ni kama roho, kukwepa ile hawezi. Kwa hiyo Tiffah bwana kwenye kucheza ni hatari, na mama yake ni mtu ambaye anasapoti sana kila ambacho mwanaye anakipenda, tofauti na Diamond Platnumz aliyedai kuwa Tiffah asome aje kuwa msimamizi wa mali za baba yake ambazo anazitafuta, unaona bwana, lakini sio yeye kuingia kwenye entertainment industry, labda kuwa mwanamuziki au kuwa dansa ama kuwa nani, labda kusimamia na kumanage vile vitu ambavyo baba yake atakuwa amevitafuta, ambavyo vimepatikana kutoka kwenye muziki, lakini hataki mwanaye kuja kuwa mwanamuziki. Ni kauli ambayo Diamond Platnumz alizungumza, akadai kwamba wanawake kwenye muziki wanapitia mengi mazito, kwa hivyo hataki mwanaye kuona anapitishwa katika yale ambayo Diamond Platnumz kashajionea kwa macho wanawake wakiyapitia ili kufanikiwa katika muziki. Sasa hapa Zari Boss Lady bwana, kuna hii video Tiffah akicheza muziki hatari kweli kweli. Mtoto akaona hapana, ngoja kwanza avue hili sweta maana linampatia uzito. Hatari kweli kweli, ama piano fulani hivi, unajua South Africa tushawapoteza hawa watoto hawa, washakuwa wazuru hawa, ndio maana hata hatuoni wakifukuzwa hawa. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Na mtu anayerekodi ni mama yake mzazi wa kuitwa Zari Boss Lady. Toto huyu bwana hatari kweli kweli, anasema fanya kile kitu roho inapenda. Noma sana ise, noma sana ise, noma sana ise, noma sana ise. Haya bwana, sijui anakijua hadi kizuru huyu. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Sema kwenye outfit hapo Zari Boss Lady anamkosoa kuwa ajui kuvalisha watoto, kwamba bwana anavalisha kiutu uzima sana. Hebu niambie we kwenye comment section, vipi, ni kweli eti anavalisha watoto kiutu uzima? Noma sana ise, noma sana ise, hatari kweli kweli, hatari kweli kweli, noma sana ise. Haya bwana, niambie hapo kwenye comment section unamuonaje Tiffah katika swala zima la muziki? Tali kweli kweli. Sikia mamake anavyompa vibe. Tali kweli kweli. Mama na mtoto wote wamepatana, wote vichaa. Jua tena mama ndiye msanii. Hatari kweli kweli. Haya bwana, haya bwana.
Sasa hapa maoni ya watu ni mengi, ambako Zanzibar Studio amekuja na kuandika tu kwamba I am kwamba I'm here father's down, I'm here father's child, kaweka emoji ya kopa hapa na love. I'm here father's child. Na maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kwamba Diamond ana watoto wengi lakini hakuna anayekaa naye hata mmoja. Huyu anasema kwamba atakaa na wazuu. Huyu akaja akasema stress free. Kwamba bwana kutokana na watoto unakuwa free from stress, au sio? Huyu anasema watoto watatu ni wengi. Ile hii dunia bwana inaenda kwa kasi sana. Yaani watoto watatu ni wengi. Huyu anasema yani maskini kama Tiffah jamani, anavyompenda baba yake, but kumuona ni mara mbili kwa mwaka, so sad. Mimi lina niuzi, alafu kutwa yuko na watoto wa Esma. Sio kwamba asiwe nao, but what about your blood? Huyu anasema na wewe inatakiwa kwamba na wewe inatakiwa umzalie, huenda anaweza kukaa naye. Huyu akaja akasema kwamba na yote saba wa yule bibi alimtoa Zari kumleta Hamisa, then huyo wa Hamisa ndo kabisa Mungu sio Athumani. Kwamba na yote tisa wa yule bibi alimtoa Zari kumleta Hamisa, then huyo wa Hamisa ndo kabisa Mungu si Asumani. Huyu akaja akasema kwamba yani sijui kama nimeeleweka, lakini pointi yangu ni raha sana kuwa karibu na familia yako, kuona ukuaji wa watoto wako. Anasema hivyo pesa inaruhusu, ndio maana wako huko. Anasema kwamba pointi yangu, unaamka uko na familia yako, unaona watoto wako wanaenda shule, hivyo yani afurahie uzao wake.